Muawiya bin Abi Sufyan wakati maradhi yameshamzidia na kifo kimeshamgongea hodi, akamteua mtoto wake Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan kuwa ndiyo kiongozi wa Waislamu. Na hapo Muawiya bin Abi Sufyan akawa amevunja sharti katika masharti ya sulhu, masharti ya agano ambalo waliekeana yeye na Hasan bin Ali bin Abi Talib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah wa sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa taraka fina ahla baitihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa Abjad Academy, tunaendelea na kipindi chetu kinachosema haki za Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Tayari tumetoa vipindi viwili, kipindi cha mwanzo kabisa kikielezea fadhila za Hussein bin Ali, na kipindi cha pili tumeelezea mazazi ya Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Na leo insha Allahu taala tutaanza kuelezea sababu iliyomfanya Hussein bin Ali bin Abi Talib kuondoka katika mji wa Madina kuelekea Maka, ambako safari yake ilianza hapo rasmi na kuelekea katika uwanja wa Karbala nchini Iraq. Na tukitaka kuelezea kisa hiki kwa uzuri zaidi, ni lazima turejee katika historia fupi ambayo ilitokea baina ya kaka yake Hassan bin Ali radhiallahu anhuma na Muawiya bin Abi Sufyan. Na kipande hichi cha historia ni kipande kinachohusiana na suluhu ambayo ilifanywa baina ya Hassan ibn Ali ibn Abi Talib na Muawiya ibn Abi Sufyan. Hapa ndo safari yetu ya kisa hiki na historia hii ya mjukuu huyu wa Bwana Mtume itakapoanzia. Naam, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na vipindi vyetu kama hivi, subscribe na gusa alama ya kengele ili kusudi tukiposti tena uweze kuzipata video zetu kwa wakati kabisa. Lakini like, comment na share ili kusudi wengine na wao waweze kupata pia maalumati haya. Naam.
Naam. Katika historia tunaonyeshwa ya kwamba baada ya kuondoka Ali bin Abi Talib, uongozi uliangukia kwa mtoto wake Hassan bin Ali bin Abi Talib. Na katika historia tunaambiwa ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyan na Ali bin Abi Talib hawakuwahi kupatana tangia Ali bin Abi Talib alivyokaa katika kiti cha ukhalifa mpaka anaondoka katika dunia, hawakuwahi kupatana. Kwa hiyo hata pia Hassan ibn Ali ambaye ni mtoto wa Ali bin Abi Talib alivyokamata uongozi kutoka kwenye mikono ya baba yake, bado makinzano na makindano na magombano na mapigano kutoka kwa adui wa baba yake Muawiya bin Abi Sufyan viliendelea na uadui uliendelea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yapokelewa kuwa alisema, inna bni hadha sayyidun yuslihu Allahu bihi baina alfi'atayn min almuslimin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, hakika mtoto wangu huyu ni bwana mtukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapatanisha kupitia yeye makundi mawili miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo Hassan bin Ali radhiallahu anhuma akaamua afanye suluhu na Muawiya bin Abi Sufyan ili kusudi waache kuzimwaga damu za Waislamu. Kukafanyika suluhu. Na kwa kawaida kukifanyika suluhu kunakuwa na maandiko ya kimkataba ambayo watu wanaandikiana kuwa ni kama maagano na masharti ya makubaliano hayo katika suluhu. Na katika hayo tuyasome tu kwa uchache. Ilikuwa inasema, hadha ma salaha alayhi al-Hasan bin Ali bin Abi Talib Muawiya bin Abi Sufyan. Haya ndiyo ambayo alifanya suluhu Hasan bin Ali bin Abi Talib kumfanyia suluhu Muawiya bin Abi Sufyan. Nukta ya mwanzo ilikuwa ikisema, salaha ala an yusallima ilayhi wilayata amri almuslimin ala an ya'mala fihim bikitabillahi wa sunnati rasulihi wa sirati alkhulafai salihin. Ilikuwa ndio nukta ya mwanzo ya mkataba na maagano ya suluhu, ya kwamba Hasan bin Ali amefanya suluhu juu ya kusalimisha uongozi na usimamizi wa mambo ya Waislamu juu ya Muawiya, ya kwamba Muawiya afanye kazi kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mwenendo wa makhalifa waliokuwa wema. Ilikuwa ni nukta ya mwanzo. Nukta ya pili ilikuwa ikisema walaisa li Muawiya ibn Abi Sufyan an yu'ayyina ahadan ba'dahu bal yakunu al-amru ba'dahu shura baina almuslimin. Nukta ya pili inasema na Muawiya hana mamlaka ya kuteua na kuainisha yeyote kuwa kiongozi baada yake, bali jambo la uongozi liwe ni shura baina ya Waislamu wenyewe waamue ni nani atakuwa kiongozi baada ya kuondoka Muawiya bin Abi Sufyan. Hizi ni nukta mbili muhimu. Kwa hiyo Muawiya bin Abi Sufyan wakati maradhi yameshamzidia na kifo kimeshamgongea hodi, akamteua mtoto wake Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan kuwa ndiyo kiongozi wa Waislamu. Na hapo Muawiya bin Abi Sufyan akawa amevunja sharti katika masharti ya sulhu, masharti ya agano ambalo waliekeana yeye na Hasan bin Ali bin Abi Talib, kwa sababu katika historia inaonyesha ya kwamba Hasan bin Ali bin Abi Talib ndiye aliyetangulia kuiacha dunia, kisha ndo akafuata yeye. Kwa hiyo Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan alipochukua uongozi kwa tangazo la baba yake, watu wakampa bai'a, na katika miji ambayo wao walikuwa wameitawala vile vile pia walimpa bai'a. Kwa hiyo sasa ikabidi taarifa ziletwe Madinatul Munawwara, ambako huko ndiko alikokuwa yupo Hussein bin Ali bin Abi Talib na familia yake na ndugu zake na wafuasi wake. Na katika mji wa Madina kwa wakati huo kulikuwa kuna gavana aliyeitwa Walid bin Utba, ambaye huyu alikuwa ni gavana wa Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hiyo baada ya Muawiya bin Abi Sufyan kuondoka, Yazid bin Muawiya gavana huyu hakumbadilisha, alimuacha. Kwa hiyo akamletea barua ya kumtaka amuite Hussein bin Ali na ampe bai'a ya kukubali ya kwamba Yazid bin Muawiya kwa sasa ndiyo kiongozi wa Waislamu. Kwa hiyo Walid bin Utba akatuma watu waende kwa Hussein bin Ali ya kwamba anamuita nyumbani kwake. Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma akatoka nyumbani kwake na baadhi ya watu wake wa nyumbani kwake wakaja mpaka kwa Walid bin Utba. Walipofika kwa Walid bin Utba, wale watu wake wakakaa nje, yeye akaingia ndani. Kisha akawaambia, lau kama mtasikia ukelele basi ujue mambo yashaharibika, mnaweza mkaingia. Kufika ndani, Walid bin Utba akamsomea Hussein bin Ali radhiallahu anhuma waraka ambao umetoka kwa Yazid bin Muawiya, akimwambia ya kwamba sasa hivi Muawiya bin Abi Sufyani ameshaondoka, hayupo tena duniani, na uongozi amemwachia Yazid bin Muawiya, na Yazidi anakutaka umpe bai'a. Hapo Hussein bin Ali akamwangalia Walid bin Utba, kisha akamwambia, mfano wa mtu kama mimi hatoi bai'a kwa siri, hawezi kutoa bai'a kwa siri. Subiri kesho kuche, kisha uwakusanye watu, Hapo sasa ndo uniambie nitoe bai'a mbele ya kadamnasi ya watu. Ndani yake kulikuwepo na Marwan bin al-Hakam, ambaye huyu Marwan bin al-Hakam pia kabla ya Walid bin Utba kuwa gavana wa Muawiya aliwahi na yeye kuwa gavana vile vile, lakini baadaye Muawiya bin Abi Sufyan alimbadilisha ndo akamweka Walid bin Utba. Kwa hiyo alikuwepo ndani ya Walid bin Utba. Marwan bin al-Hakam akamwambia Walid, Hussein akiondoka humu ndani hautaipata tena bai'a yake, labda kwa kumwaga damu. Hakikisha anakupa bai'a au anabakia humu humu ndani mpaka itakapofika asubuhi. Mzozo ukawa mkubwa kati ya Hussein na Marwan bin al-Hakam. Kisha Hussein akatamka maneno mazito akasema, mithli la yubayi'u mithlahu, ya amir, ewe kiongozi, mfano wa mtu kama mimi hatoi bai'a kwa mfano wa mtu kama Yazid. Kisha al-Imamu al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma akaanza kutaja sifa za Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, ya kwamba Yazid hana kima cha kuwa kiongozi. Yazid ni mtu wa lahau, miziki. Yazidi ni sharibul khamri, ni mnywa pombe. Yazidi ni laibul qimari, ni mcheza kamari. Yazid ni azani, ni mzinifu. Yazidi ana kila sifa mbaya ambayo mtu hatakiwi kuwa nayo. Lidhan mithli, mfano wa mtu kama mimi, mwenye tabia kama zangu, tabia ambazo Bwana Mtume aliziswifu. La yubayi'u mithlahu, hawezi kutoa kiapo cha utiifu kwa mtu mfano wa kama Yazidi, kwa maana ya kwamba hata kama hatakuwa Yazid, lakini kama atakuja mtu ana sifa kama za Yazid, basi mtu mwenye sifa kama zangu mimi Hussein hawezi kukubali mfano wa mtu kama Yazid. Kisha Walid bin Utba akampa ruhusa Hussein bin Ali, akatoka akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake Hussein akatoka akaenda mpaka ulipo msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye kaburi la babu yake. Alipofika pale akaswali swala ndefu. Baada ya kumaliza swala akawa amekaa anafanya nyiradi, akapatwa na usingizi. Baada ya kupatwa na usingizi akajiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amezungukwa na malaika wengi sana. Ndugu yangu mtazamaji, hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatokwa na machozi, kisha akamwambia Hussein bin Ali, kama vile na kuona kitoto changu mwili wako ukiwa umejaa damu kwa mikuki na mapanga ya watu waovu katika umma wangu. Hussein bin Ali akamwambia, ya Rasulallah, basi nichukue uondoke na mimi. Bwana Mtume akamwambia, njia yetu ni lazima ipitwe katika hali yake ya kawaida. Kisha al-Imamu al-Hussein bin Ali radhiallahu anhuma akashtuka usingizini. Aliposhtuka usingizini akaanza kulia pale kwenye kaburi la babu yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akaondoka akarudi nyumbani kwake, akawaelezea watu wake kuhusu ile ndoto ambayo aliiota, bishara ya kwamba sasa muda wa kifo chake umekaribia. Tukumbuke katika video namba 2 kipindi cha pili tulielezea mazazi yake, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ampokea al-Imamu al-Hussein, na hapo hapo anashuka Jibril alayhi salam, bado ni kichanga ndo kimezaliwa. Jibril anatoa habari ya kwamba kitoto chako hiki kitauliwa. Na mwaka huo wa 60 Hijiria, Imamu al-Hussein anamuona Bwana Mtume usingizini, Mtume anampa bishara ya kumwambia kama vile na kuona mwili wako utakavyokuwa umetapakaa damu kutokana na panga na mikuki ya watu waovu katika umma wangu. Bimaana ya kwamba sasa ule muda wa kufa Hussein umekaribia. Hussein bin Ali radhiallahu anhuma akaanza kuipanga safari ya kutoka katika mji wa Madina, kwa sababu kule Yazid bin Muawiya tayari kashapata habari Walid bin Utba ataka apeleke mtu ya kwamba Hussein bin Ali amekataa kutoa kiapo cha utii, na hakuna shaka majibu yatakayokuja yatakuwa ni kwamba Hussein bin Ali bin Abi Talib auawe. Hakutaka kuuawa katika mji wa babu yake. Akaipanga safari mpaka ukaingia usiku ambao ni mwezi 3 Shaaban mwaka wa 60 Hijiria. Hapo Hussein bin Ali akachukua karatasi akaandika wasia kumwandikia ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya ambaye ni mtoto wa baba yake kwa mke mwingine. Wasia huo ulikuwa ukisema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha ma awsa bihi al-Husayn bin Ali ibn Abi Talib ila akhihi Muhammadin al-ma'ruf ibn al-Hanafiya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hadha ma awsa bihi al-Husayn, haya ndiyo aliyohusia Hussein kwayo kumuhusia ndugu yake Muhammadi maarufu kwa jina la Ibn Hanafiya. Anna al-Husaina yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ya kwamba Hussein anashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na anashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Jaa bilhaqqi min indi lhaq, amekuja kwa haki, amekuja kwa ajili ya haki, min indi lhaqi, kutoka kwa mwenye haki. Wa anna aljannata wan nara haq, na kwamba pepo na moto ni haki. Wa anna saata atiyatu la raiba fiha, na kwamba siku ya kiyama ni yenye kuja na wala hakuna shaka ndani yake. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, lakini pia Hussein anashuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua walioko makaburini. Kisha Hussein bin Ali akaandika sasa makusudio ya yeye kuuacha mji wa Madinatul Munawwara, akasema: wa anni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman, na hakika mimi sitoki kwa ajili ya kwenda kufanya shari, ubadhirifu, uharibifu, wala sitoki kwa ajili ya kwenda kuonyesha fahari, sitoki mimi kwenda kufanya uovu wa aina yoyote. Wa innama kharajtu li talabi lislahi fi ummati jaddi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakika si vinginevyo mimi natoka kwa ajili ya kwenda kuutengeneza umma wa babu yangu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Isharatan ya kwamba umma kwa wakati huo tayari umeshabadilika katika hali halisi aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba umma sasa hivi upo katika hali mbaya, hali ya kimageuzi, kupindua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Hussein anasema mimi natoka kwenda kuutengeneza umma wa babu yangu. Lengo kubwa, uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar, nataka kwenda kuamrisha mema na kukataza maovu. Kama ikiwa kiongozi ni huyu mpenda miziki, kiongozi ni huyu mnywa pombe, kiongozi ni huyu mzinifu, kiongozi ni huyu mwagaji damu za watu wasiokuwa na hatia, Kiongozi ni huyu mcheza kamari, kiongozi ni huyu mwenye moja mbili tatu, wafuasi wake wote ambao wamefungamana ni wachafu. Ni wazi kwamba jamii inayokwenda kutengenezwa ya Kiislamu itakuwa na mfumo ule ule mchafu, na kwenda kuamrisha mema na kwenda na kukataza maovu. Wa asira bisirati jaddi wa abi Ali bin Abi Talib, lakini vile vile pia nakwenda kwa mwenendo aliyokwenda nao babu yangu na baba yangu Ali bin Abi Talib. Hayo ni maneno ambayo Hussein bin Ali usiku anayapeleka kwa ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya kama wasia. Kisha Hussein ibn Ali akatoka hali ya usiku kuelekea katika mji wa Makkatul Mukarrama. Wakati anatoka kuelekea Makkatul Mukarrama, akasikia Abdullah bin Umar ya kwamba Hussein anaondoka Madina na tayari kashapiga hatua kadhaa mbele. Abdullah bin Umar akachukua kipando chake akakichapuza kwa haraka ili kumfikia Hussein. Alipomfikia akamsimamisha, akamwambia, ewe mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wapi unakusudia usiku huu? Hussein akamwambia, mimi nakusudia kwenda Iraq. Akamwambia, la, usiende huko. Huko ndio pahala ambako baba yako alikaa na wakamwendea kinyume, kisha wakamuua. Na wewe leo unataka kwenda huko huko. Huko usiende, ni bora utafute sehemu nyingine. Kwa hiyo Hussein bin Ali bin Abi Talib yeye akaelekea katika mji wa Makkatul Mukarrama, kama ambavyo mwanzoni ilikuwa kusudio lake ni kuelekea Iraq, lakini aende Makka kwanza akahiji, alafu ndo aende Iraq. Akatoka zake Hussein bin Ali radhiallahu anhuma mpaka akaingia katika mji wa Makkatul Mukarrama. Na alipofika katika mji wa Makkatul Mukarrama akamkuta Abdullah bin Zubair tayari ameshafika zamani, na watu watatu walikuwa ni most wanted kwa Yazid bin Muawiya. Wa mwanzo alikuwa ni huyu Abdullah bin Umar, kwamba lazima atoe bai'a, na baba yake alimuhusia ya kwamba watu watatu katika umma huu ndio ambao uhakikishe hao kutokana na jitihada zao wanaweza wasikupe uongozi, hakikisha wanakupa uongozi. Ama Abdullah bin Umar usiwe na wasiwasi, huyu ukimlazimisha atakubali. Lakini Abdullah bin Zubair na Hussein bin Ali bin Abi Talib hawa hawawezi kukubali. Kwa hiyo Abdullah bin Zubair akikataa, mchinje umkatekate vipande vipande. Na ama Hussein bin Ali ikiwa atakataa na hakutakuwa na madhara, basi mwache aishi na ujue nafasi yake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ikishindikana, na yeye umuue. Kwa hiyo Hussein bin Ali alipofika Makkatul Mukarrama, tayari Ibn Abdullah bin Zubair kashafika. Watu wakampokea Hussein bin Ali kutokana na hadhi yake na wadhifa wake na cheo chake katika Uislamu. Watu wote wakampokea kwa furaha kabisa. Mwezi 3 Shaabani kaondoka Madinatul Munawwara, masiku kadhaa akafika Makkatul Mukarrama. Katika mji wa Makkatul Mukarrama akakaa hapo Hussein mpaka Dhulhijja ikaingia. Na kule watu wa Kufa tayari wameshapata habari ya kwamba Muawiya bin Abi Sufiani amefariki na Yazidi ndiyo kiongozi, na wao hawamtaki Yazidi awe kiongozi. Kwa hivyo na wao wakapata habari ya kwamba Hussein tayari kashagoma na tayari kashatoka Madinatul Munawwara, kwa muda huo yupo Makkatul Mukarrama. Kwa hiyo wakaanza kuziandika barua zimfikie Hussein kumuomba aende Iraqi katika mji wa Kufa ili kusudi yeye akawe kiongozi katika mji wa Iraq. Nini kilitokea?
Je, Hussein alienda katika mji wa Iraq au aliendelea kubakia Maka? Kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi video inayofuata ikufikie kwa wakati kabisa. Usisahau kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili kusudi waweze kupata taarifa hii zina ilmu hii. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.